Ukweli halisi kuhusiana na tabia za watu kulingana na mwezi waliozaliwa unatupeleka moja kwa moja kwenda kufahamu tabia za watu waliozaliwa mwezi wa 9. Kama wewe ni mmoja kati ya watu waliozaliwa mwezi Septemba, au kama wewe nyota yako ni ya mashuke, au wewe umezaliwa kuanzia tarehe 23 ya mwezi wa 8 hadi tarehe 22 ya mwezi wa 9, basi video hii itakuwa ni moja kati ya video bora sana kwako wewe unayetazama. Kwa mujibu wa sifa na tabia za nyota, basi tutakuwa na uwezekano mkubwa sana wa kuifahamu tabia yako pamoja na sifa katika maisha yako ya kila siku. Kama wewe ni mmoja kati ya watu waliozaliwa katika kipindi hiki, yaani umezaliwa mwezi wa 9, basi andika katika uwanja wa comment ili na sisi tuweze kufahamu ya kwamba wewe zifuatazo ni tabia zako 10 katika maisha yako ya kila siku. Kwanza kabisa, wewe ni mwaminifu na mara zote uaminifu wako unauonyesha kwa marafiki zako na wapendwa wako kwa namna moja ama nyingine. Namba 2, watu waliozaliwa mwezi wa 9 ni watu wanaopendelea sana kusema ukweli. Hawapendi kutengeneza uongo au kuficha ukweli kwa namna moja ama nyingine, na huwa wanachukizwa sana watakapobaini ya kwamba kuna mtu kati yao anasema uongo kwa namna moja ama nyingine. Namba 3, wale watu wote waliozaliwa mwezi wa 9 ni waadilifu, wanathamini sana maadili na haki. Mara zote wanaweza kuwa na msimamo mkali sana kuhusu mambo yao kwa namna moja ama nyingine, na mara zote huwa wanapenda sana kuthamini sana swala zima la maadili pamoja na haki kwa watu waliopo karibu yao. Namba 4, wale watu wote waliozaliwa mwezi wa 9 wana uwezo wa kuzingatia mambo. Wanaweza kuwa ni watu wenye uwezo mkubwa sana wa kuzingatia mambo na kufanya kazi kwa bidii. Ni watu wenye juhudi sana wanapokuwa kazini. Huwa wanawahimiza wenzao waweze kuipenda kazi na kutenda kazi kwa ufanisi. Namba 5, watu waliozaliwa mwezi wa 9 ni watu ambao wanapenda sana uwajibikaji. Hao ni watu wanaopenda kutekeleza majukumu yao pamoja na kufanya kazi kwa ufanisi, na wanakuwa makini sana kuhusu wajibu wao. Wanapenda sana kuweza kutimiza wajibu tofauti na mambo mengine. Wanapenda sana kuwahi kazini, wanapenda sana kuweza kufanikisha kazi pamoja na majukumu yao kwa namna moja ama nyingine. Namba 6, ni watu ambao wenye moyo wa kusaidia kwa urahisi tofauti na ilivyokuwa kawaida. Watu waliozaliwa mwezi wa 9 wana sifa ya kujali na kusaidia watu wenye uhitaji. Huenda kwa namna moja ama nyingine upo karibu na mtu aliyezaliwa mwezi wa 9 na mara zote amekuwa na tabia ya kuonyesha kusaidia wale watu wenye shida katika maisha bila ya kusita kwa namna moja ama nyingine, hata kwa gharama ya kujitolea wao wenyewe. Ni watu wenye moyo safi na wanapenda sana kusaidia. Namba 7, watu waliozaliwa mwezi wa 9 ni watu wenye uelewa. Wana uwezo wa kuelewa hisia za watu wengine na wanaweza kuwa na ushauri mzuri sana katika kutatua matatizo ya watu wengine. Ni watu ambao wanakuwa na ushauri tofauti na ilivyokuwa kawaida. Watu wengi wamekuwa wakimiminika na kuwafata watu waliozaliwa mwezi wa 9 kwa ajili ya kuwaomba ushauri, kwa sababu watu hawa ni waelewa na ni rahisi sana kuelewa hisia za watu wengine. Namba 8, watu waliozaliwa mwezi wa 9 ni watu wenye uvumilivu sana, na mara zote wameonekana wakionyesha uvumilivu wa hali ya juu katika kukabiliana na changamoto mbalimbali, na mara zote watu hawa huwa hawapendi kukata tamaa haraka. Yapo mambo mengi yatakayokushangaza. Namba 9, watu waliozaliwa mwezi wa 9 ni watu wenye ujasiri wa hali ya juu. Wanaweza kuwa na ujasiri wa kutosha kufuatana na ndoto zao na kujikita katika malengo yao kwa namna moja ama nyingine. Na kwa kuwa watu hawa huwa hawakati tamaa haraka, basi ujasiri wao unawafanya watu hawa kuwa bora mara zote. Wameonekana kuwa ni watu wenye kufikia malengo yao kwa urahisi kwa sababu ya ujasiri kwa namna moja ama nyingine. Namba 10, watu waliozaliwa mwezi wa 9 ni watu wanaopenda sana ushirikiano. Wanaweza kuwa na uwezo mzuri sana wa kufanya kazi na watu wengine, tena kwa ushirikiano wa hali ya juu, kisha wakaweza kuunga timu na kuweza kupata mafanikio kwa namna moja ama nyingine. Yapo mambo mengi unayohitajika kuyafahamu zaidi, lakini kama wewe ni mmoja kati ya watu waliozaliwa mwezi wa 9, basi hizo ndizo sifa pamoja na tabia 10 katika maisha yako ya kila siku. Yapo mambo mengi yatakayokushangaza, lakini ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Bongo Swahili ili uweze kuyafahamu yale yote yaliyojificha kiundani zaidi. Asante kwa kutuamini, asante kwa kufuatilia video za Bongo Swahili. Enjoy.